E bana, hii hapa ni Tikibongo TV pamoja na Deo Massawe TV. Leo tumekuja kumtembelea dada ambaye ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ambaye akionekana akiendesha pikipiki huku akiwa kawabeba wenzie zaidi ya watatu. Yuko naye hapa, nitazungumza naye na utafahamu kila kitu ambacho yeye kwa nini anapenda kubeba michomo wenzie. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa eh? Jitambulishe basi Watanzania wakufahamu.
Naitwa Hafsa Shinene Hassan Matoto, naishi Kiwalani, ni mama pia na ndoa pia, na watoto wawili na mume wangu naishi naye.
Okay. Yeah. Okay.
Basi.
Okay, watu wanataka kufahamu kwamba unavyokuwa unaendesha pikipiki wewe ni bodaboda au wanachukua tu pikipiki na kuwa unapiga zako round misele,
Hapana, mi sio bodaboda, ila napenda tu kudrive, ila mi ni dereva wa magari makubwa.
au wewe ni suka?
Yeah.
Safari yako mpaka ukawa dereva ilianziaje?
Safari yangu nilikuwa darasa la saba, nilikuwa nikimuona mtu anaendesha pikipiki hasa mwanamke, nilikuwa napenda sana.
Ndio.
Yaani napata matamanio, kwa nini na mimi nisiweze kuendesha vile.
Okay.
Kwa hiyo pale ndo nilipoanza utundu ndo ulipoanzia. Na mtu akipita na pikipiki, naomba unifundishe, naomba niendeshe mpaka pale. Kwa hiyo yani ndo nilipoanzia hapo darasa la saba.
Okay. Ulikuwa unajifundishia kupitia pikipiki ya nani au nyumbani baba alikuwa na pikipiki?
Ya nyumbani baba alikuwa na pikipiki, pia nilikuwa nimejifunza kupitia marafiki wa kaka zangu walikuwa na pikipiki.
Ndio.
Kwa walivyokuwa wanakuja pale nyumbani walikuwa wananifundisha fundisha, kwa sababu nilikuwa nawasumbua, naomba nifundishe, naomba nifundishe, wakawa wananifundisha. Pale ndo nilipoanzia kuendesha pikipiki.
Okay, kwa hiyo safari yako ya udereva ilianzia darasa la saba, si ndio? Kwa hiyo darasa la saba ndio sababu ya wewe kuwa dereva, si ndio?
Ndio.
Na ulianza kutamani kuendesha pikipiki, afu baadaye ndo ukaja kwenye magari.
Ndio.
Okay, baba yako kipindi ambacho darasa la saba umesema ukaanza kujifundisha pikipiki, wazazi huwa wakishaona mtoto wao mdogo alafu anakuwa anaendesha vyombo vya moto, huwa kuna tahadhari sana wanawapatia watoto wao. Kwa baba yako ilikuwaje?
Alikuwa mpaka ananichapa. Sasa nilikuwa najiibaiba, baba alikuwa ananichapa sasa na mama pia.
Eh, eh,
Alikuwa ashasikia hivyo mimi, hasa anaendesha pikipiki huko. Anafundishwa na mkaka, anakuja nikirudi nyumbani ananiuliza kwa anaendesha pikipiki ya nani?
ndio.
Nilikuwa namwambia pikipiki tu ya rafiki yake Kabduli. Ananichapa, sitaki uendeshe, sitaki tu hivyo. Wewe huoni ni hatari na umri wako bado mdogo.
Okay.
Ikawa imeenda imeenda, sasa mwishowe nilipomaliza form 4 2015, nikawa majibu yakatoka kwa nime fails.
Yeah.
Baba akaona nipelekwe tu chuo cha driving.
Okay.
Nikaenda nikasoma 2017 class D. Nikatulia kidogo. 2019 nikaja nikapata mume, nikaolewa.
Yeah.
Ila nilikuwa kabla sijaolewa nilimwambia mume wangu, unanioa lakini bado umenikatisha kile kitu ninachokipenda, naomba ukinioa ukimaliza naomba unipeleke shule nikaendeleze
Ndio. Yeah.
kipaji changu.
Ndio.
Sawa, na yeye akafanya hivyo mume wangu. Akanipeleka shule, akanipeleka nimesoma class E, yani tayari nishasoma class E, D nimeshasoma. Kwa hiyo akaja akanipeleka kuongeza daraja, akanipeleka class E.
Ndio.
Nimesoma na saizi na yeye ndo mwenye, yeye ni dereva, kwa hiyo yani field naipata kwake.
Yeah. Okay, anakwenda kufundisha.
Anaye alikuwa nilikuwa natoka naye ndani ya miezi mitatu hivi nimeshatoka naye. Na sasa hivi ananiona niko vizuri barabarani, ananiambia haya, tafuta kazi.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza huwa unaendesha magari makubwa lakini sio kwa kuajiriwa kabisa.
Ndiyo, bado sijaajiriwa, natafuta ajira.
Yeah. Kwa hiyo yoyote ambaye anakutazama hapa anakusikiliza kwamba mchongo wote kutokea madereva wanahitajika, wewe uko tayari, si ndio?
Ndiyo, niko tayari.
Ni magari makubwa tu au basi ndio huwezi kuendesha, si ndio?
Hiyo bado, hiyo ni PCV hiyo, class C plane, hiyo bado sijaisomea.
Okay.
Ila na matarajio niende mwezi wa pili forklift nikasomee.
Yeah. Okay. Okay, kwa hiyo katika kipindi chako chote unajifundisha udereva, hukuwahi kugusa chombo cha baba kujifanyia mafunzo?
Nimewahi.
Alikupa mwenyewe au ilikuwaje mpaka ukaendesha chombo cha baba yako?
Naiba, nilikuwa namuibia na mdogo wangu, tulikuwa tunamuibia akiwa ametoka na sisi tunaiba hivyo chombo chake.
Okay.
Kwa tunachukua pikipiki yake tunajifunza wote.
Kwa hiyo siku zote hakuwahi kujua kama mlikuwa mnachukua pikipiki yake na mnaendesha?
Hakuwahi, ila alinikutaga siku moja nipo na pikipiki ya mtu naendesha. Sasa tukakutana njiani hivi.
Ndio.
Pale ndo alipowahi kuniona na drive. Alivyoniona vile, na ilikuwa yani ndo nimemaliza la saba, sijakaa muda mrefu. Alivyoniona vile akasema hii itakuwa ni hatari.
Ndio.
Hana leseni, hana nini, inabidi tu nimpeleke shule nipate leseni.
Okay.
Akanipeleka shule, nikapata leseni. Kwa sasa hivi naendesha pikipiki, naendesha gari kwa uhuru, leseni ninayo.
Okay.
Na huwa na toka toka tu kwenda mikoani.
Kwa hiyo huwaga unaenda mikoa gani sana sana?
Dar to Mwanza, Dar to Singida, Dar to Dodoma.
Okay. Sasa ile clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambao wewe unaonesha ndo dereva kwenye pikipiki alafu kuna wenzio kama watatu nyuma. Ile mlikuwa mpo katika sherehe au ilikuwa umechukua tu pikipiki na mnaenda kupiga misele yenu?
Hapana, tulikuwa kwenye shughuli, tulikuwa kwenye harusi Kivule
Okay. Harusi ya nani?
ya jirani tu, na ni friend wetu, rafiki yetu. Mimi rafiki zangu wengi ni wanaume, huyo naye ni friend wangu, kwa hiyo tukaenda kumsupport.
Okay, na aliyekuwa anachukua video ni nani? Ni mshikaji wako pia au ni nani?
Naye ni rafiki yangu anaitwa Havana.
Anaitwa Havana. Je, umesema wewe ni mama, una familia na una mume pia. Je, mume wako alivyoiona ile video akuchukua action yoyote labda?
Aliona akaniuliza mlikuwa mnaenda wapi? Nikamwambia hamna, nilimuaga lakini yani hakuelewa, yani ile video hakuelewa kama tulikuwa tunaenda harusini.
Kwa maana ukumuaga. Ndio.
Baadaye nilipomuelewesha akanielewa. Akaniambia tu kwa nini hukuvaa helmet, kwa nini hukuvaa viatu vya kufunga? Nikamwambia
Umevaa vile viatu vyenu vile.
Zala. Ndio nikamwambia tu imetokea emergency tu, lakini sikupanga kuendesha pikipiki, ila watu walinilazimisha tu niendeshe, nikaendesha.
Alikulazimisha nani huyo? Anajua kabisa kwamba akakulazimisha tuendeshe pikipiki.
Marafiki zangu
Kwa hiyo
wameniambia sasa endesha basi kidogo, shughuli ipendeze, ndio nikaendesha.
Kwa hiyo uliendesha kwa kama vile mshereheshaji tu, si ndio?
Kama kusherehesha tu shughuli.
Okay. Okay, kuna ile inatembea sana kwenye mitandao, lakini pia kuna comment nyingi sana. Hata ukiachana na ule uposti, kuna baadhi ya watu mbalimbali wameposti. Ulishafuatilia comment za watu ambao wanakujaji pale kuhusiana na unavyoendesha pikipiki?
Ndiyo, nasoma zina changamoto, ila wote wanao comment vibaya mi nawapenda, na wanao comment vizuri nao pia nawapenda. Wote hao wote ni mashabiki zangu.
Okay, katika comment ambayo ulikutana nayo kuona kabisa hii imenitouch, ni comment ipi unaweza kutuambia?
Kuna kaka mmoja alinitukana.
Ni kutukanaje?
Alinitukana tu mama yangu, akaniambia mi malaya.
Okay.
Sasa kwa eti udereva na umalaya wapi na wapi?
Yaani ikakwambia hivyo ni kutokana tu kuona unaendesha pikipiki au kuna
Kwa situation ile akasema au malaya tu, akatukana na tusi, basi ile ndio iliniuma sana.
Okay. Au kuchukua maamuzi ya kusema tena sitoendesha pikipiki au sitowabeba watu au sitojirekodi tena?
Hamna, ni comment, yani hamna, sijawahi kufikia hatua ya kusema labda kitu ambacho niache au labda ninasikitishwa na kile kitu ambacho amekiandika eti mimi kikanifanya mimi nishindwe, yani nishindwe kufanya kile ninachokipenda.
Ndio.
Ya, mimi sijawahi kufikiria hilo. Yani naipenda kazi, naipenda na udereva naupenda.
Okay, sawa. Wewe ni dereva wa magari makubwa umeshasema, lakini sio bodaboda. Je, tutegemee kukuona pia utakuwa bodaboda?
Bye. Kama Yaani kama ikija ikatokea inabidi niwe.
Kwa nini?
Mi napenda tu, yani napenda hiyo pikipiki naipenda.
Okay.
Ipo ndani ya moyo wangu, lakini mimi yani napenda sana udereva.
Okay, sawa. Wewe unapenda sana udereva na inaweza katokea siku yoyote pia ukawa bodaboda. Sasa kuna tabia moja kwa wadada uwaga wakiwa wanabebwa na bodaboda wa kiume, wana tabia wa kuwakumbatia mabodaboda wa kiume. Je, wewe ushaga mbeba mtu kwenye bodaboda alafu ikatokea situation ya kukukumbatia kwa nyuma?
Hapana, haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea? Haujawahi kumbeba mwanaume yoyote?
Hamna, nawabeba lakini haijawahi tokea.
Katika maisha ambayo unaishi wewe na mume wako, labda watu walivyoona vile wakaona labda wewe ndo unaendesha familia, uende wewe ni bodaboda, maana watu wengi wengine wakawa tu wanajisemea yule bodaboda yule, watu wakawa wanajua labda wewe ndo unaendesha familia kupitia bodaboda. Hizo comment ulizisoma?
Nilisoma lakini hapana, mume wangu yupo, yani anatuangalia sana sisi, lakini sio kusema mimi naendesha familia.
Yeah.
Mume wangu ndio yupo, yani yupo ananisimamia mimi na yeye kwenye kila kitu, na yeye ndo mwendeshaji wa familia.
Kwenye kila kitu. Ndio.
Lakini mimi hapana.
Wako anaitwa nani?
Omari Jumanne Mtawala.
Okay, katika maisha yako yote ya udereva ushaipata hata ajali?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi? Hata unapoendesha pikipiki kwenye kujifunza pia hujawahi hata kuanguka na pikipiki?
Zamani sana nilianguka kidogo na kwenye mchanga.
Yani sio ile kuanguka ile tu, yani yeah.
Sio kuanguka kupata ajali, hapana. Niliteleza kwa sababu ya mchanga zamani sana. Maana nimeanza kuendesha pikipiki toka darasa la 7.
Okay, neno moja kwa watu ambao wanakutazama Tanzania na wanakutazama kwamba kwenye swala zima la ile clip ambayo wewe unaendesha pikipiki alafu ndala unazining'iniza kama wale vishandu. Unawajua vishandu?
Najua.
Neno moja kwao kwamba emu waweke wazi ile clip ilikuwa vipi, lakini pia wewe sio mwanamke wa hivyo hapo tu kufikiria.
Mi hiyo clip ilikuwa kama tukusherehesha, lakini pia mimi ni dereva mzuri tu.
Ndio. Okay, sawa basi sisi tutapata nafasi ya kuona jinsi ambavyo unaendesha pikipiki na watazamaji pia wataona ukiwa unaendesha sasa pikipiki, si ndio? Ukiachana zile clip.
Sawa.
Okay, niko na Princess Afsa, niko naye hapa, tumeshazungumza naye, lakini bado tutaenda kuona jinsi anavyoendesha pikipiki akiwa na rafiki zake. Si wapo wale?
Wapo.
Watakuwepo eh?
Yupo.
Okay, basi tuchukue nafasi hii ya kwenda kuweza kuona mwendelezo wa pikipiki inavyoendeshwa.